Watazamaji wa vipindi vya Shamba Darasa TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma. Leo tunapenda tukuletee kipindi kinachohusu ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa. Kama tunavyojua, mradi wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ni mradi mzuri wenye kuleta faida, lakini ili ng'ombe wa maziwa waweze kuzalisha maziwa kwa wingi, ni lazima wawe ng'ombe wenye furaha, wawe ng'ombe wasio na stress, wasio na mawazo, ili waweze kutoa maziwa kwa wingi. Kwa hiyo katika kipindi hiki tutakwambia mambo muhimu mawili yanayosababisha ng'ombe atoe maziwa kwa wingi. Jambo la kwanza, kama unavyoona katika video, ni vizuri ng'ombe wakalala sehemu nzuri, wakalalia mkeka au kwa jina lingine mats, au kwa jina lingine kitanda. Huu mkeka au cow mat unamsaidia ng'ombe awe na furaha, aamke akiwa na nguvu, apunguze maumivu ya viungo na vile vile kumpa usingizi mwororo. Na ng'ombe aliyelala vizuri walau masaa 14 kwa siku, huyo ng'ombe atakuwa na furaha na faida kwa mfugaji, atapata maziwa kwa wingi. Jambo lingine linalosababisha ng'ombe awe na furaha ni kumpigia mziki wa taratibu. Mziki wa taratibu unasababisha ng'ombe viungo vyake na via vinavyotoa maziwa viweze kuwa stimulated, na ng'ombe ajisikie mwenye furaha, afurahi, na akifurahi basi atakutolea maziwa kwa wingi. Na huo mziki ni lazima uwe ni mziki wa taratibu, mziki usiokuwa na makelele mengi, mziki unaoenda taratibu sana, basi huu utakuletea maziwa. Basi mtazamaji wetu, ukizingatia hayo mambo mawili kitakwimu, utapata ongezeko la maziwa kwa 30%. Yaani kama ng'ombe anatoa lita 10 kwa siku, ukiweka mziki na ng'ombe akalalia mkeka, basi kwa siku utaongeza lita 3 ambayo utapata lita 13. Kwa hiyo haya mambo mawili ni vizuri wafugaji wa Tanzania tuanze kuyajaribu ili tuone ufugaji au tuboreshe uzalishaji wa maziwa hapa Tanzania. Basi ndugu mtazamaji wetu, sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.